Kwa hiyo
Sawa. Nikiridhika, nimeridhika na kazi zangu natulia, baadaye namalizia.
Baadaye tena.
Kwa hiyo unaweza ukala mara mbili.
Kwa hiyo unaenda nazo nyumbani.
Unaenda nazo nyumbani au?
Nazo nyumbani.
Wewe sasa kawa wakati zoezi litakuwa liishie hapa hapa.
Baadaye zinakuwa sehemu gani? Zitakuwa zishapoa.
Naomba muulize maswali ya msingi.
Baadaye zitakuwa zimepoa mzee.
Chapati zinakuwa za baridi.
Kwa hiyo ina maana hiyo zawadi huitaki tena? Hauitaki tena? Kwa nini sasa?
Sasa kwa vitu vyao.
Utakuwa umemtia hasara alonunua sasa.
Washalipa.
Hata mtu amelipa lakini unaona kwamba umemtia hasara.
Sasa ni.
Kwa kudamka kwako. Upinzani tu je ule chapati 16. Kala 5.5 bado 10.5. Soda hajagusa mwanangu, wala maji wala maharage. Bado hata robo tatu bado hajamaliza. Mzigo bado mpya huu jamani.
Fungueni na soda sasa. Fungueni na soda kwa sababu imeshatoka dukani.
Kama Mungu atajalia hapa ili kurudisha hizi hasara, wananchi wangu, tumtafutie hotpot aweke hizi chapati nzima nzima aanze kuzitembeza ili aje alitoe fidia kwa yule alowekeza hela yake.
Naona simu zimechukuliwa.
Bado.
Ya kwangu nachukua.
Haya, chukua, tumekuruhusu. Jamaa zoezi limemshinda. Kashachukua, zoezi limemshinda mlaji. Bana, hapa Macheni mwenyewe alikuwepo, naona ndugu yangu Macheni kakaa pembeni. Macheni ndo alimleta mtu wake hapa. Sasa anaona mtu wake tena anamtia aibu, Macheni anajitoa. Mdhamini wake ni Macheni. Naona ameona zoezi gumu. Na mpinzani wake mkubwa Mgobore alisema kabisa Mgobore hawezi kumaliza. Mgobore aliongea hawezi, mimi mwenyewe siwezi. Yeye anaweza vipi? Kwa hizi chapati bado mpya 10, tumwekee kwenye hotpot ya moto yule mama akatembeze. Tutarudisha 5,000 hapa, tamfidia huyu Swaiba.
Anakubali?
Lazima akubali, sasa atampelekea nani? Tukipata hotpot kubwa, tukizipanga mule, akizunguka nazo mitaa mitatu.
Kula maharage hayo bwana wewe. Kula maharage hayo.
Vipi bwana?
Mwambie mletee kijiko bwana.
Ndio kwanza 5:30.
Wewe usigombane na washabiki.
Mwambie mletee kijiko bwana aliye maharage bwana.
Wewe mchezaji ukienda kugombana na shabiki utakuwa kaji. Gombana mgobore. Hata vipi taarifa ukiwa uko Mbeya mpaka kuja kuhudhuria mpambano?
Bwana, ili kwa sababu ilikuwa mechi ya muda mrefu, kwa tulipewa taarifa wiki moja kabla.
Kwa sababu mpaka jana usiku nasikia uko Mbeya, wewe ulitumia usafiri gani kufika?
Ilibidi tuchukue jeti ndege turuke faster.
Kwa hiyo uliingia na jeti.
Nimeingia usiku.
Lakini nyinyi wajanja wajanja watu wa Mbeya sometimes muungo. Ndio mnaitaga jeti.
Ungo tena. Mzee Katuma na taarifa hiyo.
Ni vitu vya kawaida kwenu, haina kwa haina shida. Ni wepesi wepesi sana kutumia mbinu hizo.
Oh, ile haraka haraka.
Itakuwa kuhakikisha.
Hapo Devi ona mtukana kiungu.
Yule ni faza.
Subiria, tuwasubiria Watanzania waweze kuona.
Lakini tunajua zoezi hili la kuaga na muda kama dakika 45 au lisaa zima.
Bado kwa sababu hawakupanga muda, kwa tunasubiria hata kimaliza.
Kwa hiyo tatizo kwamba hakupanga muda. Kwa hiyo mpaka saa 11 mambo yanaweza kuendelea.
Tatizo muda. Hata kesho tutaendelea nayo kipolo.
Mpaka kesho tunaweza kuendelea.
Chapati haina kipolo.
Kwa hiyo si wenye kazi zetu na tuliweka mali zetu.
Mnaweka pembeni kidogo.
Zoezi hili la kuwa na muda masaa 6, masaa 5 ili tuelewe muda wa kumaliza hivyo vitu. Kama mpaka kesho hata mimi naweza. Kama kula mpaka kesho, mniangalie tu mimi naweza.
Tunakula mbili unaondoka. Unaenda kufanya mazoezi.
Hajapewa muda kama kula mpaka kesho.
Unakula mbili unaenda kufanya mazoezi.
Mpaka kesho hata mimi naweza kula hivi. Mpaka kesho nakula naweza.
Kwenye gari kwenye mesi ninakula pale.
Anatukana huyo.
Sasa.
Kwa chapati nenda nazo. Sio kaibika.
Nani amalizi chapati?
Ah, wewe bwana utakuja kufa hapa. Wewe mpe mfuko bwana. Hizo hawezi maliza hizo.
Hizi chapati weka kwenye mfuko, uende nazo.
Hawezi maliza bwana. Sasa kuna mtoto wa kumwambia hapa.
Basi meneja msaidie, meneja wake msaidie.
Ngoja kwanza.
Meneja wake msaidie.
Hesabia chapati anazoziweka macheni. Hesabia.
Bora na soda siweke hizo cheni sio. Macheni weka na soda hizo.
2.
Na maharage hizo.
Ndio tunahesabu
Sita hizo zingeisha tu hapo tunaokota.
Na maharage weka huko. 8.
Yaza utani
10. 10. Tufanye 11 na hivyo. Maharage unaenda nayo?
Naenda nayo.
Unaenda nayo? Pepsi na maji. Kwa hiyo tukusindikize au utaenda navyo mwenyewe?
Huyo ana meneja wake usijali.
Na meneja wangu. Mimi naweza kula chapati hizi.
Oya sikia. Kama nani wagea hata washikaji moja moja.
Maliza chapati maliza.
Eh? Bado tu. Unasema? Unasema?
Kwa hiyo hivi na vipi? Nachukua.
Jamani.
Oya, maharage yake bakuli moja kwa. Hizi bado bakuli moja bado nyingine. Macheni. Wewe macheni wewe. Wewe. Bakuli moja, bakuli moja.
Meneja ana njaa pia.
Meneja. Ni meneja yule jamani.
Kwa hiyo anaenda nayo moja.
Eh, meneja yule.
Sio mbaya.
Yule meneja wake. Yule meneja wake.
Meneja kidogo lazima
Meneja,
chukua chapati na walikuwa na njaa. Chukua chapati mbili ule.
Mbali jamani.
Chukua ule. Haizi maliza ule.
Meneja afadhali.
Chakula safi.
Tano.
Tano
Nimekula chapati 9.
Hizi ziko 10.
9.
Hizi ziko 11 ni. Hizi ziko kwani zilikuwa ngapi?
Sasa kwangu mbele.
Moja kwako mbili zilikuwa nje.
Sasa ni nyumbani
Fanya hivi, mpunguze meneja mbili.
Na kwa nini ulikula haraka hivyo? Kuna chapati unakula.
Huyu kuna mashindano yake anayaweza.
Mchana nakula na tumbo sina. Naweza kula na tumbo sina.
Achana nao bwana. Achana nao bwana.
Hapana mimi. Mchana nakutafuta tena. Umeniambia mchana nikutafuta. Matonge 7 ya ugali. Nakutafuta mchana.
Hata mimi sio mchana leo mimi ukija.
Ndio leo hii mchana.
Tunamwagiza tausi. Analeta hapa sawa.
Sasa ndo nyumbani.
Leo kama mwili yangu.
Sasa nika nyumbani si huku.
Nataka na mimi nikae naye.
Ah, unakaa na meneja sawa. Meneja hapa.
Eh? Mimi nimetokea.
Tulia wewe, utokee wapi? Macheni kwa? Eh bwana. Mika. Mika njoo, njoo sogea. Mika, imekuwaje mwanangu? Mbona naona hujamaliza zile chapati 16?
Wao pale fundi.
Nani huyo? Nani huyo?
Mzee Sudi.
Ndo kakata simu. Kwani mpaka sasa hivi umekula ngapi?
Nishakula chapati mpaka sasa 9.
Zimebaki ngapi?
11.
11. Ila hizo ulikuwa na uwezo wa kuzimaliza hizo?
Eh.
Wewe naye toa nani kamera yako.
Tulia wewe choda.